Tujipambe kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tujipambe na subra. Akhir, mwisho kabisa wa hotuba yangu, naomba nitoe tanbihi ya jambo moja, jambo ambalo ni kubwa sana na ni zito sana, kupitia mambo haya haya ya udhuhia, mambo ya kuchinja. Ndugu zangu, ibada hii ya kuchinja ni ibada ambayo kila mmoja anatakiwa aitekeleze baada ya kuwa amekuwa na uwezo wa kupata kile kichinjo chenyewe katika siku ambayo iliyopangwa na muda ambao uliopangwa. Ni ibada ambayo kila mmoja anatakiwa aitekeleze, achinje. Na kinachokusudiwa katika kuchinja ni kule kuchinja, ni ile umenoa kisu chako na ukachinja, pale ndio kuna thawabu. Ile kumwaga ile damu ndio kuna thawabu. Ama masala ya tawzii luhum, mambo ya kugawa nyama na kadhalika na nini, hiyo ni ziada nyingine. Lakini kinachokusudiwa katika ibada hiyo ni kuchinja, kumwaga ile damu mwenyewe, aidha uchinjiwe lakini kwa nia yako, kama wanavyochinjiwa mahujaji kule. Wao hawachinji wenyewe, wanachinjiwa lakini kwa nia zao. Kwa hiyo inahesabika wao ndio wamechinja kutokana na ile wingi na nini na muda na kadhalika. Lakini uwe una nia kwamba umechinja. Leo tunao mtihani kidogo ambao lazima tuuzungumze. Tunashukuru sana na tunawapongeza sana ndugu zetu ambao wanaotumwagia ng'ombe nyingi, mbuzi nyingi mbalimbali katika miji yetu mbalimbali. Tunawashukuru sana, tunawapongeza sana na tunawaambia waendelee kuleta hizo ng'ombe kwa wingi, kuleta mbuzi kwa wingi, ili wanadamu au Waislamu wapate kufurahikia Idi yao kwa kula nyama nyingi siku ya Idi. Lakini sisi ambao tunaletewa hizo ng'ombe na mbuzi, kuna sehemu tuangalie sana tusije kuwa tunakosa fadhila za kuchinja. Mimi leo nina uwezo wa kununua mbuzi mfano, na mwingine ana uwezo kuliko mimi, ana uwezo wa kununua mbuzi, ameletewa ng'ombe mzima. Maana inamwambia au tafsiri inamwambia hana haja tena ya kununua mbuzi achinje. Kama ana ng'ombe mzima ishachinjwa anaye, ana haja gani tena ya kununua mbuzi achinje? Tafsiri inamwambia hana haja ya kununua mbuzi tena, ashamaliza. Na pengine atakuwa na mbuzi watano, 100, wengine mtu apewa mbuzi mpaka 100, mwingine ng'ombe watano, mwingine ng'ombe 10. Huyu anaona kama hana haja tena ya yeye kuchinja. Na bahati nzuri, sio bahati mbaya, bahati nzuri ng'ombe hizo tunaletewa zishachinjwa. Aliyechinja ni nani? Ni wewe au yule? Nani kapata faida za kuchinja? Na wale wanaochinja wanachinja kwa maana ya wale waliokusudiwa, kwamba huyu ng'ombe anachinjwa ni chinjo la fulani. Kwa hiyo thawabu zile anazipata yule aliyechinjiwa, wewe unapata faida ya kula nyama. Tuangalie sana, tuzipokee, na tunawaomba waendelee kutuletea sana, kwa maana ile ya tawzia luhum, nyama kuwa nyingi, watu wafurahikia hili ni jambo zuri sana. Lakini sisi pia tusisahau ibada ya kuchinja. Usichukue ng'ombe au mbuzi alafu mwenyewe ukasahau kuchinja. Chukua ng'ombe hata 10, lakini tafuta mbuzi wako mchinje ili upate thawabu. Chukua ng'ombe hata 100, lakini tafuta ng'ombe wako mwenyewe mchinje ili upate thawabu. Ikiwa ng'ombe hizi zitakuwa zimetuzubaisha tukasema tunapata ng'ombe hatuna.